Nazolipia, ila usinionyeshe, usinionyeshe, usinionyeshe. Hey, hey, usini. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
This is our brand man. Anaitwa TashQueen kutoka Parable Nation. TashQueen ni mmoja kati ya wasanii ambao ana brand lakini hajui jinsi gani ya kutumia brand yake for the first time. Leo naomba nimwambie ukweli. Tash, mambo vipi?
Safi.
Habari za siku.
Habari za siku nzuri.
Kwa nini bado una wivu naye?
Sijaeleza bado. Idea ya nyimbo hii ni kwamba tu niliipata tu kwa my friend. Kwamba aliachana na boyfriend wake, lakini akanilalamikia kila siku kwamba Tash, nimeachana na boyfriend wangu lakini bado na wivu na yeye. Kwa nika nimepata idea.
Yeah, huwa kitu kimoja nakipenda sana kutoka kwa wasanii. Daima idea mnapata kwa marafiki zenu na sio kwenu.
Sana, sana.
Sio kwa wao wenyewe.
Sio kwa wao wenyewe. Yaani ukisikia hivyo ujue Tash kuna kitu kime lakini off mic nilisikia unaenda kwake, mmepatana baada ya wimbo kutoka.
Hapana.
Si Manoni alikuuliza ukasema eh.
Hapana, ni idea tu kutoka kwa my friend lakini si mimi.
Ilikuwa ni idea kutokea kwa friend wako ama rafiki wako, si ndio? Mimi sitaki kuelewa ni wa kiume ama wa kike na vitu kama hizo, so nachotaka kufahamu kwamba yani baada ya kukupatia kile ambacho kinamsumbua moyoni ukaamua moja kwa moja kwenda kuandika ngoma, kufikiria kitu kingine cha kumliwaza best friend na vitu kama hizo tofauti na ngoma, yani maana ngoma najua kama vile inaendelea kuamsha hisia zake.
Yeah. Ndio. Unajua, yeah, iko hivyo. Ni kweli, lakini mziki kama mziki, unapokisikia kitu ambacho kina kusababisha kitu fulani uweze kukipata, lazima uweze kutumia kama chance fulani. Na yeye kama yeye niliweza kumshauri, lakini bado anasema ana wivu na yeye.
Okay.
Yeah.
Okay, Tash, kwa nini wewe unapenda kukaa nyuma ya pazia mara nyingi?
Kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vinanibana sana kwa sasa.
Ni vitu gani?
Ukiachana na mziki wenyewe bado kwamba kutokana na familia niliopo, unakuta kuna busy nyingi sana ambazo za kifamilia.
Okay.
Yeah.
Familia yako bado haijakubali muziki wako?
Hapana, si hivyo bali unajua ukiwa mkubwa kuna vitu vingi ambavyo unakabidhiwa majukumu kama mkubwa. Yeah.
Tash anauchukulia mziki ili pia iweze kuendelea nje na hizo mambo za kifamilia.
Wewe ni wa
Yeah, mziki ndio kila kitu kwangu, lakini pia huwa najishughulisha na kazi ya ususi, pia na vipaji vidogo vidogo ambavyo huwa najishughulisha navyo.
Kwa nini hutaki kuupa sana nafasi muziki?
Mziki naupa nafasi kwa sababu naupenda, ni kazi ambayo naipenda kuliko kazi nyingine yoyote.
Swali la Najat bado mimi sijapatiwa majibu ambayo naweza nikaridhika nayo. Nafikiri hata Tash hajakuelewa vizuri.
Yani Tash,
Hebu niulize tena.
yani Tash wewe ni brand.
Yeah.
Yani wewe ni brand. Yani kwa wasanii ambao tunao Tabora, tunao wachache wanawake ambao ni brand, na ukizingatia Tabora pia mko wachache pia wanawake.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Lakini kwa nini uko nyuma ya pazia? Yani Tash, yani wewe husiki mpaka utoe nyimbo. Why? Umenielewa swali langu?
Nakuelewa.
Unahisi watu hupendi watu wajue personal issue zako?
Sio kila kitu mpaka ukiweke personal sana. Yeah.
Ukiweke hadharani.
Yeah.
Lazima uonekane, lazima utengeneze mazingira ambayo yatakuingizia mkwanja, shows za hapa na pale, lakini pia lazima tujue TashQueen yupo town.
Ni kweli.
Lakini inafika time tunajiuliza hivi Tash yupo Tabora au amehama? Tunamuona Tash kwenye project mpya, baada ya hapo anapotea. Shida nini?
Ni hivyo tu sababu ukiwa mkubwa, narudi pale pale kwamba ukiwa mkubwa kila kitu kinakuegemea wewe. Ni hivyo tu.
Kuna mtu anamuita branding manager. Kwa mfano, Najat anaweza kaa na branding manager wake hapa juu ya kazi ambazo anazifanya.
Yeah.
Or you never know, anaweza kaa ni Manoni ndo branding manager wa Naj. Nita play part kubwa kuhakikisha kwamba Naj watu wanamuelewa ni nani, lakini pia nitaishi naye, nitamlea katika yale maadili ya tasnia yake ambayo anaifanya. Kwa TashQueen hawa watu wapo ama hawapo?
Ni kweli.
Na je, kama hawapo ndio wanafanya TashQueen tushindwe kumuona pale ambapo tunatarajia kuweza kumuona licha ya kuwa na kipaji kikubwa?
Mwaka wa mwaka jana ilikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hayako sawa. Lakini mwaka wa mwaka sasa ambacho ndo anza 2019 kuna mabadiliko makubwa.
Are you comfortable kuwa kwenye chini ya usimamizi wa Parable Nation ama kuna shida?
Yeah. Hapana.
Uko sawa?
Niko sawa tena zaidi.
Okay. Bado na wivu ili ulianza kuitengeneza lini?
Ilikuwa tarehe 14 mwezi wa, hapana. Ilikuwa ni kama vile tarehe, ilikuwa mwezi wa 7.
Lakini nimesahau tarehe ilikuwa ni, lakini ilikuwa ni 2017.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa umeitengeneza kwa kuiandika, kwa kuingizia sauti ama vipi?
Anakumbuka ilikuwa niko siku hiyo ilikuwa niko Bachu. Nika nimepata hiyo idea kwa yule dada. Kwa siku hiyo nika nimetext na Riski. Nikamwambia kwamba nimepata idea, nataka nije nirekodi. Akanipa beat, nika nimesikiliza. Kwa sikuongeza sana mistari, ilipofika siku ya iliyofuata nikarekodi. Yeah.
Okay. Sawa. Ulifanya No Risk, kwa nini imekaa muda mrefu haijatoka?
Kwa sababu kuna projects ambazo zingine zilikuwa imepangwa kutoka mwaka 2018.
Wewe.